Amemfuata swaiba wake na nafikiri ni katika maumivu ambayo aliyapata pia duniani pamoja na kumpoteza Kibonde. Yes, alikuwa kaa, yani akikaa anaongelea jinsi ambavyo yani ukigusia tu Kibonde anakueleza kwa jinsi ambavyo anamuelezea Kibonde. Kwa hiyo Kenteli pia aliumia sana, so amemjoin mshikaji wake, swaiba wake, na sisi tunasubiri siku yetu inshallah.
Sawa sawa. Pengine labda ni kipi ambacho kitabaki kwenye ubongo wako ambacho Gardner aliwahi kukizungumza at the time ambao alikuwa akikualika nyumbani kwake kwa ajili ya kula nyama choma na nini? Ni kipi ambacho kitabaki kwenye mindset? Utasema yes, this alikuwaga ananiambia na kinaendelea kubaki kunifunza zaidi.
Kwanza mimi mpaka kesho siwezi kuacha kukumbuka love ambayo alikuwa ananionyesha.
Okay.
Alikuwa na show love. Unajua mtu anakuambia "I love you man." Unajua eh? Yes, yani mtu kama legend kama Gardner anakutana naye anakuambia "I gotta be I love you man. I love you man. Nakukubali sana mdogo wangu." You see? Hata mimi niko na Amerika wangu na anakumia naishi Kinyerezi huko. Kama shughuli zangu za nyumbani, Gardner si mmoja tu, huyu hapa amekuja. You see, so ile love mimi nilikuwa naona ni ajabu sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa namwangalia namuona kama huyu jamaa siku nishike tu mkono wake, lakini leo anakwambia "I love you man", kesho anaamka asubuhi anakupigia tu simu. You see, so alikuwa ana upendo wa kweli, alikuwa anauonyesha na alikuwa hafichi. Mimi najiuliza tu kwamba kama kuna mtu atakopo ana ugomvi na Gardner, labda alikuwa na beef na Gardner, sijui amempata kwenye engo gani, kwa sababu nataka niseme who this guy kwa sababu Gardner was full of life. Gardner alikuwa anaishi maisha yake, alikuwa ana enjoy maisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwa kujibu swali lako, alikuwa ananiambia tu kwamba Garabi, tuishi, tuishi, maisha ndo haya haya na tunatafuta pesa, sababu kuna ile kutafuta pesa na unajinyima na nini na nini, umeona, kupata nafasi ya kuishi, ishi, kwa sababu haya maisha hajirudii tena.
Maisha tuishi.
Na hiyo ndio, yani hiyo ndio mara nyingi kauli yake. Mimi alikuwa anasemaga, "Hey, vipi kikao kikae, kikao kikae," you see, ndio ilikuwa hivyo, yani kwa maana ya kwamba kama tukutane tu have fun tu, unajua kama hiyo tuchome nyama na nini na nini, ndio kwa kikao kikae, kikao kikae.
Kwa maana ya?
So alinifundisha kwamba tunatakiwa tuishi no matter what. Kuna maisha, kuna kupanda na kushuka, lakini maisha kama bado upo nafasi ya kuendelea, ishi, ishi, kwa sababu maisha bado hayajaisha, endelea ishi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nitakikumbuka pamoja na kipaji chake na uwezo wake wa tasnia ambayo alikuwa anaihudumia.
Sawa.
Yeah, pole kwa familia, pole kwa mwanaye Karen wa pekee. Yes, pole kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu, hususan familia yake ya Clouds FM na wale wote ambao washafanya nao kazi kama JFM na nini. Alikuwa na marafiki wengi. I'm telling you Gardner, hapa kuanzia kesho kutakuwa kupitiki na Gardner atazikwa na watu wengi sana kwa sababu alikuwa na marafiki wengi sana.
Pengine kwenye ugonjwa wake ulipata nafasi labda kuzungumza naye chochote kipindi ambacho alikuwa anaumwa?
Kipindi ambacho naumwa, kwa sababu kipindi chote hichi hapa mwishoni mwishoni bado tulikuwa tunawasiliana na ukizungumzia kwenye swala la afya, sababu huwezi kuingia deep. You see, yes, ni kwamba yupo kwenye matibabu, ana undergo matibabu na hilo ni swala ambalo tulikuwa tunaliheshimu.
Yeah, that's true.
Mimi kuna kipindi nakumbuka ilikuwa birthday yake juzi juzi hapa.
Yes, nakumbuka ile birthday yake.
Yes, birthday yake juzi juzi nilimpigia nikamwambia, "Bro, vipi, fresh fresh. Ah, bwana, wapi hiyo?" Ilikuwa muda fulani jioni. Akaniambia niko sehemu kuna jamaa wetu amefungua kile store. Ndipo kidogo nafyonza kidogo. Ah, sasa nikamwambia, "Bwana boy, matibabu vipi?" Oh, akasema matibabu yapo yanaendelea. You see, so bado tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaishi. Yeah.
Sawa. Sisi tuseme asante sana kwa muda wako.
Nashukuru. Thank you very much na poleni sana.
Asante.
Ah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.